Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa, yaani TAKUKURU, kupitia dawati la elimu kwa umma siku ya Jumatano mnamo tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka 2023 tuliweza kufika katika shule ya sekondari Kisutu ili kuweza kuzungumza na wanafunzi ambao wameunda klabu ya wapinga rushwa katika shule hiyo. Tuliweza kukutana na wanafunzi hao takribani wanafunzi 60 ambao wameunda jumuiya hiyo ama klabu hii ya wapinga rushwa katika shule hiyo.
Zero tolerance to corruption. Usimpe mtu nafasi au usimpendelee mtu aidha kwa sababu unamjua, kwa sababu ya mahusiano yenu, mnajuana, mmetoka sehemu moja, au amekupa kitu. Kwa hiyo mpe mtu nafasi kulingana na yeye kuwa anastahili. Vigezo vyote amepita na anastahili. Sio at the end of the day vigezo anavyo, lakini kuna kigezo mbadala unamjua. Mpe mtu kulingana na nafasi yake. Kwa hiyo there is no, zero tolerance to corruption.
Wako wachache. Kwa hapa ni kidato cha tano na cha sita. Cha sita peke yake. Okay, hongereni. Kwa majina naitwa Neri Mwakyusa, ni afisa kutoka Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa katika dawati la uelimishaji rushwa katika mkoa wa Kitakukuru wa Ilala. Najua mnajua rushwa ni nini, si ndivyo? Mnajua madhara ya rushwa, si ndio? Na mnajua kabisa kama madhara ya rushwa pia yanawakuta nyinyi wanafunzi.
Baadhi ya mambo ambayo tuliweza kuwafundisha ni maana ya rushwa, aina za rushwa, sababu zinazopelekea rushwa, lakini vile vile madhara ya rushwa.
Abuse of human rights. Kwa
Ndiyo.
mfano mwanafunzi akiwa anataka kufanya, anamwambia kwamba akitaka ampatie kitu fulani, yeye ampe kitu fulani. Kwa unakuta kuna zile rushwa za kingono.
Okay.
Kwa wanateseka sana dada zetu, wanatuambia, si ndio? Kweli wanatuambia. Kwa hiyo wanatoa, wengine ukikataa kutoa unakuwa nini, unafeli, unakuwa unaendelea kurudia.
Unafeli.
Hiyo inapelekea wale wanakuwa wanapata magonjwa ya ngono, kwa mfano ukimwi, vitu kama hivyo.
Asante. Naomba tumpigie makofi matatu.
Tuliweza kufundisha kwa njia ya mjadala ambapo wanafunzi waliweza kutoa maoni yao pamoja na sisi wawezeshaji kuweza kufundisha kile ambacho tumeenda kuwafundisha. Mjadala uliendelea kwa takriban lisali moja na wanafunzi walitoa mawazo yao mbalimbali.
Yeye amesema vyuoni, hata mashuleni yapo. Sawa? Rushwa ya ngono hata mashuleni yapo. Hapa kwenu hamna eh? Basi jambo la kushukuru Mungu kama kwenu hapa hamna, lakini mahali kwingine huko tumeshasikia mambo kama hayo kwamba yapo, kwamba rushwa za ngono zinatokea kwenye wakati wa mitihani, sawa? Na madhara yake amesema ni magonjwa ya kama ukimwi na magonjwa mengine ya zinaa, lakini pia kuna mimba zisizotarajiwa, lakini pia kupoteza future ya mtu. Ukipata mimba, ukipata ukimwi, si utakufa tu, na hiyo shule inakuwa haina maana kwako.
Pia wanafunzi walipata fursa ya kufundishwa masuala mbalimbali ya rushwa ikiwemo maana halisi ya rushwa. Wanafunzi waliweza kufahamishwa maana ya rushwa, aina za rushwa, vyanzo vinavyopelekea rushwa ama sababu za rushwa, lakini vile vile wanafunzi walifundishwa madhara ya rushwa katika jamii. Aidha, tuliweza kutoa elimu ya vifungu mbalimbali vinavyohusiana na rushwa na nini wajibu wa wanafunzi hao ama wanachama hao wa kupinga rushwa katika jamii yao ama katika mazingira ya hapo shuleni. Makosa mazima ya rushwa. Katika Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria namba 11 ya kuzuia na kupambana na rushwa ya mwaka 2007 imeainisha makosa mbalimbali ambayo ukiyatenda au ukiyafanya basi wewe kwa mujibu wa sheria utaadhibika kama umetenda rushwa. Kwa hiyo ukiangalia kifungu cha 15 kinazungumzia vitendo vya rushwa. Sasa hapa ndo kama tunavyojua kwamba ni ile kitendo cha kutoa ama kupokea, na kama Nyerere alivyosema, anayetoa na anayepokea wote watakipata cha moto katika hotuba yake ya mwaka 1995.
Lakini vile vile kulikuwa na mjadala mzuri kabisa ambao uliendelea, na mwisho wanafunzi hao walipata nafasi ya kuzungumza, kutoa maoni na kuuliza maswali. Baadhi ya maswali ambayo yaliulizwa ni ikiwemo namna gani wanaweza wakatoa taarifa kuifikishia TAKUKURU ili kudhibiti vitendo hivi vya rushwa.
Nawezaje kutoa taarifa labda ya rushwa fulani ambayo naweza nimeiona labda na kutafita, yaani naiwakilishaje yani kwenye ngazi ya juu?
Na tuliweza kufahamisha kwamba namba rasmi ya kupiga ili kutoa taarifa kwa TAKUKURU ni 113.
Aidha ni rafiki yako au ni ndugu yako, akija kuomba kazi una nini, unampa yeye kwanza kuliko na hata kama ni CV yake ni ndogo, lakini utakuwa na mfavor kwa nani ni ndugu yako kuliko mwingine ambao.
Lakini vile vile wanafunzi waliweza kushare maoni yao, kutoa mawazo yao, ambapo mwishoni kabisa dawati la elimu kwa umma TAKUKURU liliendelea kusisitiza namna gani wanapaswa kuwa mabalozi hodari wa kuendelea kuzingatia na kupambana kupiga vita dhidi ya swala zima la rushwa, kwa sababu kama watu wanavyofahamu rushwa ni adui wa haki na penye rushwa hapana maendeleo.
Maadili. Kwa lazima kwanza nafsi yako mwenyewe ujikane kwamba mimi sitaki nepotism. Tutakuja tutaendelea kujifunza zaidi na zaidi na zaidi. Asanteni, masomo mema na Mungu awabariki.
Kipekee napenda kuwashukuru sana maafisa wa TAKUKURU kwa kututembelea kuja kwenye klabu yetu ya TAKUKURU Club Zanaki, lakini hasa kwa kuweza kutufikishia ujumbe kwa wanafunzi wetu ambao naamini kwa kupitia wao jamii itakuwa imepata kitu na wao wamejua jinsi gani ya kuweza kuepuka rushwa, wanaweza akasimamaje kama mabinti kuepuka rushwa mbalimbali ikiwepo rushwa ya ngono ili waweze kufikia malengo yao. Kwa hiyo kwa kifupi niwashukuru sana na niwaombe msichoke kuja mara kwa mara kututembelea kwenye klabu kuangalia kinachoendelea huku na activity zetu of course tunarusha kwenye grupu, lakini pia mje muone mambo yanayoendelea huku, na wanahamasika pia wakiwa wamewaona yale ambayo tutakuwa tumewapatia kama matango pori, vitu kutoka makao makuu vinakuja kusawazisha. Kwa tunashukuru sana, karibuni sana.
Tanzania bila rushwa ya ngono. Asanteni sana.